Habari mwana Redasa, nakukaribisha. Mimi naitwa Samuel Daudi na lengo langu, nia yangu ni kukufikishia vijana wanaofanya vizuri katika nchi hii, wanajiongeza na wanafanya mambo makubwa. Leo niko Katavi. Hapa ni masaa 3 kutokea Mpanda mjini. Nimefika Mpimbwe na hapa Mpimbwe Kibaoni nimekutana na ndugu yangu Dwasi. Yeye anafanya kazi hii ya kuboresha au kuinnovate asali na kuwa nzuri, lakini kilichonifurahisha yeye amesomea kabisa hii kitu, amesomea SUA na yuko hapa, niko naye.
Ndio.
Vipi Dwasi, mambo inasemaje?
Fresh bro, vipi? Shwari, namshukuru Mungu.
Hongera bwana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Ah, asante sana ndugu yangu.
Hii imekuwaje hii bwana mzee, umepiga kitabu huko afu na umerudi huku, huku ni mbali mzee, ni mbali sana.
Kweli kabisa. Mimi hapa bwana nimemaliza chuo kikuu cha SUA kinachopatikana hapa hapa Mpimbwe. Na nimebahatika kupata degree ya usimamizi wa rasilimali nyuki. Nimemaliza mwaka jana.
Okay. Ile campus ya Mizengo Pinda.
Mizengo Pinda, ndio. Nimemaliza mwaka jana pale. Kwa hiyo nilivyomaliza nikaona sasa kurudi, maana mimi kwetu ni Mbeya.
Okay.
Nikaona sasa kurudi nyumbani tena kuanza kukaa sieleweki. Basi wakati nipo chuo tulikuwa kidogo tuna hela boom tulikuwa tunalipa. Kwa hiyo ile boom ya mwisho mimi kidogo nilisave kama 200,000. Nikaanza na mtaji wa 200,000 kuchukua dumu kwa wakulima
Dumu kimaanisha lita 20 lile.
lita 20. Nikachukua dumu la lita 20 na nikachukua na vifungashio vichache sana. Ambavyo kuna rafiki yangu mmoja alikuwa Inyonga, anaagiza vifungashio Arusha. Akaniagizia, nikaanza nikapaki asali. Nilipopaki asali mara ya kwanza basi
Na unawauzia wana kijiji pale.
nilianza kwanza kuuzia wanakijiji. Japokuwa uitikio wao ulikuwa kidogo ni mdogo mdogo, maana wenyewe walikuwa wanaamini sana asali zile ambazo zinakuwa zinafungashwa kwenye vile vifungashio ambavyo sio vizuri, mfano vifungashio vya konyagi, machupa ya maji, Kwa hiyo wenyewe ndio walikuwa wanaziamini hizo kwamba hizo ndo asali, hizi zingine ni za viwandani, mchongo.
Chupa zile. Chongo.
Lakini kilichonisaidia pia kwa sababu nilikuwa nimesoma pale pale na walikuwa wanajua huyu ni mwanafunzi ametoka hapa, wakaanza kupata huo uelewa. Kwa hiyo nikaanza hivyo na niliendelea pia kwa sababu nilikuwa sina ule mtaji wa kusema nitundike mizinga au niwe na shamba la nyuki au apiary. Nikaa basi najitahidi sana kuwatembelea wale wale wajasi, tunaita wafugaji wadogo wadogo kwenye ile eneo. Nikawa naenda na unamfanyia mtu kazi atakupa lita 5 ya asali. Unakuta anakuambia bwana, hebu chukua lita 5 ndio kama amekulipa. Kwa hiyo unaichukua unaenda naongeza mtaji, naendelea kufanya.
Unaongeza mtaji huo.
Basi Mungu akawa anasaidia, nikawa nimeagiza baadhi ya mashine, mfano vifaa vya uchakataji. Kuna chujio, nikawa nimeagiza ndoo za kuchakatia na pia na hivi kama unavyoona vinani vifungashio. Ndio kabisa.
Hiki ni kilimo.
Ya, hicho ni kilimo.
Kilimo cha asali.
Ila sisi tunaitaga kilimo, tunaita kama ufugaji wa, yani kama hata ukianza watu tunavyomwambia tunamwambia shamba la nyuki.
Shamba la nyuki. Lakini pia kuna shamba la ng'ombe.
Kwa sababu ndio, kwa ni kilimo hicho.
Sio ufugaji.
Sio ufugaji.
Sawa.
Pia unaweza kuwa kama ufugaji pia.
Kilichonivutia sana, una asali za aina tatu nimeziona.
Ndio, ndio.
Nipe zile zingine. Kuna nyuki wadogo. Alafu utanijibu swali langu.
Sawa.
Utanijibu swali langu.
Ndio.
Sisi kule Arusha tunauziwa kwa lita, nyie mnauza kwa kilo.
Ndio. Kwa kilo.
Kwa nini?
Tunauza kwa kilo kwa sababu kilo inamsaidia mfugaji au mkulima. Lita inamuumiza mkulima kwa sababu lita moja ya asali ukichange katika kilo una uwezo wa kupata kulingana na uzito wa asali sasa ukapata mpaka kilo 1.5 kulingana na uzito, mpaka kilo 1.3. Kwa ina maana kama afu bei ya lita moja inakuwa inafanana na bei ya kilo moja ya asali. Kwa mtu sasa kuliko ukamuuzia kwa lita, bora umuuzie kwa kilo kwa sababu bei ni moja, alafu ya kilo kidogo inakuwa kilo moja lakini lita ina 1.5 nini kilogram. Kwa hiyo tunaona huku ni hasara kwa mkulima.
Na uzito wa asali unasababishwa na nini au wepesi wake?
Okay, uzito wa asali cha kwanza unakuwa unasababishwa na maua ambayo nyuki ameenda kuna nili kutembelea. Na asali inakuwa nzito kwa sababu tuna kitu tunachokiita honey viscosity. Yaani kile kimiminika cha asali, the way inavyomiminika, ule ndio uzito tunasema huu unaweza kutengeneza uzito. Kwa kuna asali zingine ile viscosity yake inakuwa ni kubwa sana, huo uzito.
Inapelekea mpaka asali kuenda kuganda, kwa maana kiwango cha sukari kinakuwa ni kingi zaidi kuliko kiwango cha maji. Kwa hiyo asali inaanza kufanya tabia ya kuganda, na hiyo ndo
Kwa hiyo isiyoganda ina maji.
haina maji, ila
Sukari sio nyingi au?
sukari inaweza ikawa iko sawa, ila maua yale ambayo nyuki ametembelea hayawezi akafanyeje yakawa yani kama yakaenda kwenye ugandaji, kwa sababu nyuki yeye ana uwezo wa kuvisit tunasema maua mpaka 500 kwa visiting moja. Akitoka tu kutafuta basi ana uwezo wa kudonoa donoa maua mpaka 500. Sasa kuna mimea mingine yenyewe ile tunasema hizi fructose na glucose zake zina tabia ya kuganda haraka, na ndio maana ukanda mwingi wa huku Katavi kwetu sisi asali ya kuganda ni chache. Kwanza unakuta hamna, unaweza kaibahatisha kwenye mzinga ukapata labda mzinga mmoja ndio asali inayoganda, lakini ni kazi sana kupata asali ya kuganda. Lakini kuna ukanda mwingine kama wa Iringa kule, asali za kule mara nyingi zinakuwa zinaganda kulingana na maua na miti ya kule. Ndio kabisa.
Na je, mimi huoga najiulizaga swali moja.
Ndio.
Nyuki ana dondoka dondoka kwenye maua.
Ndio.
Kwa mfano nyuki akienda akadondoka labda kwenye tumbaku, si akirudi pale asali itakuwa ina chembe chembe ya tumbaku?
Ni kweli.
Au kama ni tuseme bangi, akienda akirudi pale inakuwa hivyo.
Ndio kabisa. Maana kuna vipimo ambavyo vinapimwa. Yaani nyuki anachoenda kuchukua kwenye maua ni ule tunaita nectar. Nectar ni kama vimajimaji vinavyopatikana kwenye maua vinakuwa vitamu. Kwa vile pale anavyoenda kuvichukua, endapo akienda kuchukua kwenye mti wenye asili ya ambao labda ni mtumbako, ile asili ya utumbako lazima ipate. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo asali za maeneo ambayo unakuta nalima tumbaku huwa watu hawazipendi, wale watu wanaotaka sana kama dawa wanakuwa zihitaji, wanahitaji ile asali iwe katika eneo ambalo kidogo hamna tumbaku, au hata kama basi hilo eneo kuna tumbaku, basi wewe unashauriwa kwamba ufanyeje, utundike mizinga yako eneo lililo mbali kabisa na shughuli za binadamu. Kwa kama wewe labda upo sehemu ambayo unalima tumbaku, basi hakikisha umeingia polini sana ili nyuki washindwe kufika nini kwenye nanili, kwenye mitumbaku.
Okay.
Ndio.
Sasa hebu niambie sasa hiyo naamini mtazamaji umeipata vizuri na sidhani kama ina shaka. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kama dawa, hii itakuwa ni mwarobaini. Kwa nini hawataki ya katika maeneo yale ambayo yanalimwa tumbaku?
Ndio.
Hapa nina asali nyuki wadogo.
Ndio. Ndio, ndio.
Hii nyepesi sana, ukiangalia kama juisi ya ukwaju fulani hivi.
Yeah.
Hii nitaichukua hii.
Sawa sawa, nashukuru.
Na nitachukua kadhaa hapa, nitampa na director pale.
Asante sana.
Hana shida. Hii tofauti yake ni nini na nyuki wakubwa?
Okay. Asali ya nyuki wadogo kwanza inakuwa nyepesi kwa sababu tunasema kiwango cha maji. Ukija kuangalia tunasema zile percentage za maji ambayo yanapatikana kwenye asali ya nyuki wadogo ni kikubwa kuliko cha nyuki wakubwa. Hiyo ndio inayopelekea hii asali ya nyuki wakubwa kuwa nzito, hii ikawa nyepesi. Kwa sababu kiwango cha maji cha nyuki wadogo inaanzia mpaka kuanzia asilimia 25, 26, 27. Lakini nyuki wakubwa wenyewe ni kuanzia asilimia 17, 18. Ukiona asali ya nyuki wakubwa imefika 20, 21, 22, hapo lazima uwe na mashaka. Kwa sababu nyuki yani nyuki yeye ni kama engineer. Yeye ameshajiwekea kwamba ninavyoenda kuvisit kuchukua maua, ninavyoingiza ndani ya mzinga, anahakikisha kwamba kile kiwango kabla sijaifunga asali yangu kuisili, maana yeye lazima isili. Kabla sijaifunga asali yangu nihakikishe ni maintain kile kiwango cha sukari na kiwango cha maji. Kiwango cha sukari ndo kama hiki hapa, kuna 38, yani in short ni kama 85 kwa nani yote. Alafu 17 ni ya nini? Ni ya maji. Kwa hiyo anachokifanya nyuki akishatoka kwenye kutafuta maua akiingia ndani ya mzinga, huwa wanajikusanya alafu wanaanza kufanya kama kupepelea mabawa yao. Hiyo kile kitendo cha kupepelea mabawa ndani ya mzinga kinapelekea ile ikatokea evaporation ndani ya nini? Ya asali. Kwa kile watafanya hivyo mpaka kile kiwango chao cha 17 kifike. Kwa hiyo kisha fika pale na akapima na kiwango cha sukari, akiona kina yayeyuke yaondoke kama mvuke kwa kupepewa.
Yaani maji yayeyuke, yaondoke kama mvuke kwa kupepewa tu. Ehe, engineer huyo anaitwa engineer nyuki sasa.
Akisha injinia nyuki.
Huyo nyuki mkubwa huyo.
Huyo nyuki mkubwa huyo. Kwa anachokifanya hivyo sasa, akishamaliza ndipo anapoziba asali ile sega kwamba hii sasa asali yangu iko vizuri. Na kwa nini anafanya hivyo nyuki? Anaogopa kitu tunachoita fermentation au kuchacha kwa asali. Kwa sababu asali ikiwa na asali na chacha ambayo ina kiwango kingi cha maji, na hata ile ambayo unakuta watu wameichakachua wameweka maji, mara nyingi lazima aongeze sukari.
Wewe ina chacha.
Na akishaweka maji tu ndo unakuta asali juu inaanza kutengeneza, yani inakuwa kama inabadilika kuwa pombe. Hata ladha inaanza kubadilika kwa sababu ya huo imechacha asali tunasema ndio.
Hapo imechacha. Okay. Kwa hiyo wadogo ni 20 na ngapi?
Wadogo ni 25.
25. Wao hawahangaiki sana kupepea.
Hawahangaiki sana. Kwanza wenyewe kwa nini inakuwa hivyo? Nyuki wadogo wana uwezo wa kutembelea maua mpaka tunasema mpaka 1500 2000 kwa visiting moja, akatoka akaenda kufanya zaidi ya nyuki mkubwa.
Kwao ni zaidi ya nyuki mkubwa.
Kwa nini anafanya hivyo? Nyuki mkubwa yeye tunasema ni mwaminifu. Mfano, huwa maua yana tabia ya kutoa rewards kwa nyuki. Yaani yenyewe ili afanywe pollination lazima yatoe kitu ambacho kitamvutia nyuki. Kwa kama nyuki labda tuashumu mwalizeti ukatoa hiyo rewards ambayo ni nectar kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Nyuki wakubwa wanavyotoka asubuhi kwenda wakaenda kuvisit huo mwalizeti, wataenda kwenye mwalizeti mpaka ule ukomo wa yale maua, maana mti na wenyewe hauwezi ukatoa muda wote hiyo rewards, kuna muda utakata, tunasema groom, yani masuala kwenye blooming. Ukishakata muda wake, mti mwingine wenyewe unaweza kaamua. Miti huwa haitoi yote reward kwa wakati mmoja. Na unakuta kama ukifuatilia sana, unakuta muda fulani labda ua fulani lina nyuki wengi, lakini ikishafika mchana mchana nyuki wamekata, afu jioni nyuki wamerudi. Na maanisha hilo ua ndio linafanya hivyo vitu. Ehe. Sasa huyu nyuki mkubwa yeye akishaenda kwenye mwalizeti, atakuwa anauchukua mwalizeti kwa huo muda mpaka ule muda wa kutoa hiyo reward uishe, ndio anahamia kwenye nini? Kwenye ua lingine. Lakini nyuki mdogo yeye anaga hiyo habari. Yaani ataenda kwenye mwalizeti atadonoa, ataenda kwenye labda kwenye mkwaju atadonoa, ataenda kwenye mwembe atadonoa. Kwa hiyo yeye ndo maana asali yake huwa wanaitumia sana kama dawa, tofauti na ya nyuki wakubwa.
Nyuki wakubwa yeye ni mara chache, anaenda sehemu chache.
Sehemu chache.
Naamini mtazamaji unaendelea kupata vitu hapa ambavyo vinakupa, sio tunaongea tu juu juu, tunachimba ndani kabisa, hata tathmini inasemaje kuhusiana na nyuki anapata maua, anatembelea maua kiasi gani, nyuki mkubwa na nyuki mdogo.